Na tunamshukuru Bwana. Neno ambalo tunaenda nalo toka siku ile ya kwanza ni juu ya kutoa sadaka ili Mungu aweze kujifunua kwako. Toa sadaka ili Mungu ajijulishe kwako. Na tunamshukuru Mungu sana. Kesho itakuwa ni nahisi ni hitimisho la nini? Mavuno ni kesho. Kesho ndo hitimisho la mavuno. Kwa hiyo natamani wewe ambao umehudhuria hapa hizo siku zote ukafanye wonders, sema amen. Ukavune, yani ukaonyeshe kwamba Mungu, nimevuna toka mwaka ulipoanza, umenibariki na sasa ninaona haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toa sadaka ili Mungu ajijulishe kwako, ajitambulishe kwako kwamba yeye ni nani katika msimu au msimu mpya unaokuja. Tunahitaji Mungu ajitambulishe kwetu msimu unaokuja. Tunahitaji Bwana ajitambulishe kwetu msimu unaokuja. Maisha yetu ya jana, juzi yawe tofauti kabisa na maisha yetu yajayo. Mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa tofauti kabisa. Na mtu mmoja atakayekuwa serious na maisha kabisa akaamua kusema ni mwaka wangu wa kubadilika. Huu ni mwaka wangu wa kubadilika kabisa. Mungu nataka nibadilike. Bwana nataka nibadilike. Nataka nikwambie kabisa utamuona Mungu akikuhudumia. Sema amen. Utamuona Bwana akikuhudumia. Leo nataka tuangalie kipengele kinachosema tuliangalia siku ile ya 4 tukasema kufunguliwa kwa njia ya sadaka, kufunguliwa vifungo vya nafsi kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo hatukumalizia, natamani leo nimalizie somo hili. Somo hili nilikwambia, nikazungumza, ngoja niseme tena kwamba unapotoa sadaka si tu kwamba unatoa sadaka ya fedha, lakini unapotoa sadaka unapeleka moyo wako, unausogeza moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu, unasogeza moyo wako kwa Bwana. Kwa hiyo ukitoa sadaka kwa miungu mingine, ukitoa sadaka kwa miungu mingine, maana yake umepeleka moyo wako kwenye hiyo miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapeleka moyo wako kwenye hiyo miungu mingine, miungu mingine. Na ukishafungwa, ukisha kutoa sadaka hapo kwa hiyo miungu mingine, unakuwa chini ya hiyo miungu. Ukishakuwa chini ya hiyo miungu, maana yake umekuwa mfungwa. Umekuwa mfungwa, umefungwa, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii watu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Usisemee huku tumboni, sikusikii. Ndio utoe sauti. Nilisema, niliwahi kuzungumza hapa siku ile, ngoja nizungumze tena. Nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Tunapozungumza kufunguliwa nafsi, vifungo vya nafsi kwa njia ya sadaka, lazima ujue nafsi ni nini. Nafsi. Nafsi. Unapozungumzia juu ya nafsi, unazungumzia juu ya pumzi ya uhai. Juu ya pumzi ya uhai. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 2 na mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 unatupa kujua nini maana ya nafsi. Inatupa kujua nini maana ya nafsi. 2:7 anasema hivi: Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Mwili ni udongo, sawa sawa na hili neno. Nasema sasa Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mwili huu umetengenezwa kwa mavumbi ya ardhi. Halafu kisha Mungu alipokwisha kutengeneza huu mwili kwa mavumbi ya ardhi, jambo la pili alilofanya, anasema akapulizia puani pumzi ya uhai, halafu mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kwa ile pumzi ya Mungu iliyoingia ndani ya mtu, Ndiyo inayomfanya mtu awe nafsi hai. Ile pumzi ya Mungu ikiondolewa ndani yako, wewe hauwi nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nafsi ina roho. Hiyo nafsi ina roho. Sasa ikisha kuwa na roho, nafsi hiyo iliyoingia ndani, angalia, kunatengenezeka kitu cha pili kinachoitwa utu wa ndani, kwa sababu utu wa ndani umeundwa na nafsi na roho, nafsi na roho, nafsi, utu wa ndani. Utu wa nje umeundwa na mwili huu tunaoona, huu tunaoona. Na kwenye ile Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, Mungu aliumba roho, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo ile tumfanye mtu kwa mfano wetu, kilichotengenezwa ilikuwa ni roho. Na hiyo roho ndani yake kulikuwa na mwanamume, kulikuwa na mwanamke. Ndio maana anasema tumfanye, akamfanya mwanamume na mwanamke, wakamfanya. Kwa hiyo kwenye ile Mwanzo 1:26 na 27, kilichoundwa, kilichotengenezwa, kilichoumbwa ilikuwa ni roho, sio mtu. Kwenye Mwanzo 2:7 Mungu akaumba mwili kwa udongo, akaumba mwili kwa mavumbi ya ardhi. Halafu akachukua ile roho iliyoumbwa kwenye Mwanzo 1:26 na 27, akapulizia puani pia ile pumzi ya Mungu, ndipo kukotokea kitu kinachoitwa nafsi hai. Kwa hiyo tukisema mtu ni nani? Mtu ni roho mwenye nafsi anayeishi ndani ya mwili. Mtu ni roho mwenye nafsi anayeishi ndani ya mwili. Na mwanadamu ana namna mbili, au amegawanyika katika sehemu mbili. Mwanadamu ana namna mbili au amegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni utu wa ndani ambao nimekwambia umeundwa na nafsi na roho, utu wa ndani. Na sehemu ya pili ni utu wa nje. Utu wa nje ndio uliobeba jinsia ya mtu. Utu wa ndani hauna jinsia, lakini utu wa nje una jinsia. Kinachofanya sisi tutofautiane hapa duniani kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, hakiko rohoni, kiko kwenye mwili. Unaweza kusema unajuaje? Tukienda mbinguni wote tutakuwa ni roho itakayokwenda mbinguni, ni nafsi itakayokwenda mbinguni, na tutakuwa tunafanana. Hakutakuwa na mwanamke wala hakutakuwa na mwanaume. Mwili huu utabaki duniani. Huu mwili ndio ambao umebeba jinsia, ndio umebeba jinsia, lakini roho ama nafsi ama utu wa ndani haujabeba jinsia kabisa kabisa. Kwa mtu wa ndani hana jinsia isipokuwa mtu wa nje, isipokuwa mtu wa nje. Na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 63. 6 na mstari wa 63. Anasema Roho wa Mungu ndiye atiaye uzima ndani ya mwanadamu. Roho wa Mungu ndiye anayetia uzima. Ngoja tusome hapo kidogo. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Yohana 6 na mstari ule wa 63. Yohana 6 na mstari wa 63. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa alikuwa anajaribu kutuambia roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Huu mwili haufai kitu. Kitu kinachomata kwenye maisha ya mwanadamu ni roho ama nafsi ya ndani. Hicho ndicho ambacho ukimwona mtu amefanikiwa, kinachofanikiwa ndani yake ni roho. Ukiona mtu amebarikiwa, ana furaha muda wote, kule ndani nafsi yako ikiwa salama, nafsi yako ikishafunguliwa, yani furaha inakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Inakuwa ni sehemu ya maisha kwako. Watu wengi wanafikiri furaha iko nje. Nafsi yako ikijeruhiwa, yaani huku nje tutaona kwamba huyu mtu amejeruhiwa. Nafsi yako ikikosa amani, tutajua tu huku nje kwamba nafsi yake haina amani. Haina amani. Kwa hiyo unaweza ukagundua kumbe mwili haufai kitu. Mwili sio kitu. Kitu cha muhimu sana ni nafsi yako, ni nafsi yako. Kitu cha kulinda sana ni nafsi yako. Angalia, anazungumza, anasema linda sana moyo wako. Angalia ule moyo ameandika kwa herufi ndogo, hajaandika kwa herufi kubwa. Hakuwa anamaanisha huu moyo unaosukuma damu. Alikuwa akizungumza habari ya nafsi ya mtu. Kwa linda sana, kwa lugha nyingine angesema linda sana nafsi yako kuliko kitu chochote, kwa sababu ndani ya nafsi yako ndiko zitokako chemichemi za uzima. Uzima wa mtu hauko kwenye mwili. Amani ya mtu haipo kwenye mwili. Furaha ya mtu haipo kwenye mwili. Furaha na amani na vitu vyote viko ndani ya nafsi ya mtu. Viko ndani ya nafsi ya mtu. Na niliwaambia siku ile nikasema nafsi ndiyo iliyobeba akili. Kama unataka kumwombea mtoto wako unaona haperform vizuri darasani, usiombee kichwa ukafikiri akili zipo kichwani. Huku kwenye kichwa kuna ubongo, lakini akili ya mtu iko kwenye nafsi. Ipo kwenye nafsi. Kwa ukikomboa nafsi iliyofungwa, umekomboa akili. Lakini pia kwenye nafsi ndipo kuna utashi, ndipo kuna hisia. Ndio maana mtu akiumizwa na mahusiano ama ndoa au mapenzi, hasemi mwili wangu unaumia, anasema moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia. Kumbe anazungumza tu moyo, sio huu unaosukuma damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu hauna shida, huu hauna shida. Chenye shida ni nafsi yako inasononeka, inaumia. Huyu mtu ameniachaje? Huyu mtu kwa nini ameniumiza kiasi hiki? No, nafsi yako ndiyo inayojeruhiwa, sio moyo. Sio moyo huu unaosukuma damu, nafsi, utu wa ndani, utu wa ndani. Kinachopenda sio nje, kinachopenda ni cha ndani kabisa, nafsi ya ndani kabisa. Na shetani anajua hiyo siri. Ndio maana unaweza kugundua kwamba ukitoa sadaka, kinachoenda sio mwili, kinachosafiri kwenda pamoja na sadaka ni nafsi yako, inakwenda pamoja na ile sadaka. Moyo wako, anazungumza moyo, sio huu wa damu na nyama, ni moyo, nafsi ya ndani. Ukitoa sadaka ina yenyewe inakwenda moja kwa moja pale mpaka kwa Mungu kabisa, kwamba Mungu, ninakuja hapa. Sasa ukitoa sadaka kwa miungu mingine, nafsi yako hivyo hivyo inasafiri, inakwenda mpaka kwa mganga wa kienyeji pale, mpaka kwa mganga wa kienyeji pale. Na haijalishi umetoa sadaka kwa kujua ama kwa kutokujua. Ukitoa sadaka kimakosa, haya mambo ya kiroho ni mambo ya ajabu sana. Ukitoa sadaka kwa kujua au kwa kutokujua, hiyo haimhusu Mungu sana. Mungu alishaweka utaratibu kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ni Mungu aliye hai ama ni shetani. Mkimtumikia mimi Mungu akasema mtapita hapa. Mkimtumikia shetani, mimi siko kabisa. Kwa Mungu alishaweka utaratibu. Usije kufikiri Mungu atakuja kubadilisha utaratibu, aweke utaratibu mwingine. No. Mungu ameshaweka utaratibu. Ukitoa sadaka utabarikiwa. Ukitoa sadaka nitakufungulia malango ya mbinguni. Mchungaji alikuwa anazungumza tu maliza pale hiyo kongamano la maombi. Alikuwa anasema kwa hasira kabisa. Anasema watumishi wengi waliookoka wana fellowship, tunapenda sana kuomba lakini sio watoaji wa sadaka. Na ni ukweli kabisa usiopingika. Ndio maana maisha ya kwetu huoni yakibadilika. Maisha yetu yako pale pale. Na nilikwambia zoezi la kwanza ambalo unataka kulifanya na unatakiwa kulishinda ni habari ya utoaji wa sadaka. Kwa sababu watu wengi shetani amewazuia wasitoe sadaka katika madhabahu ya kweli ya Mungu aliye hai. Kwa sababu anajua wakizoea kutoa sadaka mara kwa mara ni kama vile unatembelewa, unamtembelea Mungu saa zote, wakati wote. Mungu anaiona nafsi yako. Mungu anaiona nafsi yako. Sasa adui anaweza akakamata nafsi yako kwa njia ya sadaka. Niliwatolea mfano mmoja, mama mmoja anakaa maeneo haya. Na yule mama, mtu alienda kumwomba shilingi 1000 tu. Shilingi 1000 tu. Akamwambia nataka nikanunue mkate.
Ilikuwa 1500. Yule mama akampa ile 1500. Akapeleka. Alipopeleka ile mama anajua ameenda kununua sadaka, ameenda kununua mkate. Kumbe yule mama akaenda kuitumia kwa mganga wa kienyeji. Na alivyotumia kwa mganga wa kienyeji akaambiwa masharti aliyopewa kwamba ukishachukua hiyo sadaka aliyokupa, nenda ipeleke moja kwa moja ukaitupe baharini. Na yule mama akaenda akafanya kama alivyoambiwa. Halafu baadaye angalia sasa cha ajabu sana. Yule mtu alimpa pesa, alipompa ile pesa, si tu kwamba alipokea pesa, alipelekewa mpaka nafsi ya mtu, nafsi ya kwako. Na unaweza ukafanya ukaangalia mahusiano, huyu mtu ambaye alitoa pesa baadaye akapata changamoto za kwenye uchumi wa kwake. Halafu tunaingia kuomba, mapepo yanazungumza, nilikwenda kwake nikachukua 1500 nikamdanganya nataka kununua mkate. Sikuwa nataka kununua mkate, lakini nitaka kufunga uchumi wake. Sasa uhusiano wa kuchukua fedha na kufanikiwa kufunga uchumi wa huyo mama ulikuwaje? Manake ile fedha ilikwenda na nafsi ya mtu. Na si tu pesa, kitu chochote unachosema hiki ni cha kwangu, hicho kitu kimebeba nafsi yako. Yaani ukisema hii ni nguo yangu, hii nguo yako imebeba nafsi ya kwako. Kwa adui anaweza akakufunga kupitia nguo ya kwako mwenyewe. Akiichukua nguo, yeye haoni kama amechukua nguo, anaona amechukua nafsi ya kwako. Kitu chochote unachosema hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu. Sasa angalia, kinachosema hiki ni cha kwangu sio mwili. Ndio maana hii nguo ukienda ukaiweka vizuri, kwa mfano ni nguo unayoipenda sana, umeifua, umeinyosha, ukaweka kwenye kabati, kesho yake ukakuta hiyo nguo imeliwa na mende au panya. Angalia namna mwili, nafsi yako inavyonungunika kule ndani, nafsi yako inavyokasirika. Sio mwili. Kuna kitu kinasema jamani, nguo yangu nilikuwa naipenda. Kitu gani kinachosema nguo yangu nilikuwa naipenda na kinaumia kule ndani? Ni nafsi. Kwa lugha nyingine, ile nguo yako ilikuwa imebeba nafsi ya kwako. Hiyo nguo ilikuwa imebeba nafsi ya kwako. Sasa angalia, adui anaweza akachukua kipande chako cha nguo akakipeleka mpaka baharini. Si tu kwamba amepeleka nguo, amepeleka nafsi yako baharini. Mama mmoja akaja, yule mama alipata watoto wawili, na kila mtoto alipofikisha siku 40 alikuwa anafariki. Mtoto wa kwanza alifariki akiwa na siku 40. Mtoto wa pili akafariki akiwa na siku 40. Yule mama akaja kwenye maombi. Wakati tunaendelea kuomba ndo tukagundua hiki kitu. Yule mama kwenye nyumba aliyokuwa amepanga, kuna mtu mmoja alikuwa hampendi sana. Akachukua nguo yake ya ndani, akafunga mafundo matano. Akafunga mafundo matano. Halafu angalia, akaitoa hapa akaipeleka mpaka huko wapi? Songea. Huko Songea akautaja mto fulani. Anasema hiyo nguo nilipoichukua nikaipeleka mpaka kwenye huo mto, akairusha kwenye huo mto. Yale mafundo matano walikuwa ni watoto watano, kwamba watoto watano wote watakufa wakiwa na siku 40. Lakini sasa naangalia uhusiano wa nguo ya ndani na watoto. Manake nguo inaweza ikabeba nafsi, na shetani ama adui akafanya anachokitaka kwako vyovyote vile, vyovyote vile, chochote kile akafanya. Na mbaya zaidi, mbaya zaidi, akiipata damu ya kwako, damu ya kwako, kwa sababu wanaamini kabisa wachawi, na ndivyo ilivyo kibibilia. Biblia inasema ndani ya damu ya mtu ndipo kuna uhai wa mtu. Kwa adui akishika damu yako, ameshika uhai wako, ameshika uhai wako. Na huwa nawasikitikia watu ambao wanaweza wakaota wakakuta wanaamka wamechanjwa chale, halafu hawajui kwa nini mtu amewachanja chale, na huyo mtu aliyekuchanja chale alikuwa anataka nini. Si kuna watu wameshawahi kuchanja chale? Sema amina. Kwa nini ukienda kwa mganga anakutaka kuchanja chale, anakuambia ninafanya hivi na hivi na hivi? Unaweza ukaona ni kawaida kabisa, lakini ile damu ni uhai wa mtu kabisa, ni uhai wa mtu kabisa. Sasa kuna vitu vinafanyika na kama hivyo, halafu vinafanyiwa ibada kamili, vinafanyiwa ibada kamili. Mtu anaweza akachukua nguo yako wakati anataka kukufunga, aidha usiajiriwe ama usipate mtoto ama usiolewe ama usifanye nini, Kukatengenezwa ibada kamili za kichawi na sadaka zikatolewa. Maanake tunasema umefungwa kwa sadaka. Yaani kifungo chako si kifungo cha kawaida, ni kifungo ambacho kimeambatanishwa na sadaka. Kwa hiyo tukafikiri utaenda kujifungulia tu hicho kifungo haraka haraka. Utahitaji ufanye ibada na uachilie sadaka pia ya ukombozi. Sasa watu wengi hawajui hiyo siri, hawajui hiyo hali. Unaona kawaida kabisa, unakuja unaomba kawaida, hakuna kuachilia sadaka. Hauachilii sadaka kabisa. Mtumishi anakuombea mpaka nguo zinaloana kila kitu, unafanikiwa, unamsahau kutoa sadaka. Unaona kawaida, unaona ni maisha ya kawaida, na unaona ni hali tu ya mtumishi, kama hii si kazi yake mtumishi. Lakini huyo mtumishi anayekuombea usiku na mchana anakula wapi? Anaishije? Watoto wake watasomaje? Alafu nataka ufunguliwe. No, kuna vifungo vingine lazima, ili uweze kufunguliwa lazima uingie gharama, kwamba Mungu, hii ni price, hii ni cost. Yamkini walionifunga waliachilia sadaka na mimi naachilia sadaka ili niweze kuwa huru. Sema amina kama unanielewa. Na tunamshukuru Mungu ambaye tukiachilia sadaka katika roho na kweli, tukaachilia sadaka kwa moyo wa upendo. Oh, haijalishi walichukua nguo yako wakafanya ibada wakatoa sadaka, ushindi utakuwa kwetu kwa jina la Yesu. Ushindi utakuwa kwetu kwa damu ya Yesu. Haijalishi walitoka hapa wakasafiri mpaka Kigoma, oh, ushindi utakuwa kwetu kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea sahe waliokamata nafsi yako, walioshika nafsi yako, aidha kwa fedha yako ama kwa nguo yako ama kwa damu yako ama kwa vazi lolote, Bwana aliye hai akarudisha leo kwa jina la Yesu, akakomboe leo kwa jina la Yesu Kristo. Ungepiga makofi tena kama unanielewa ninachokizungumza. Haijalishi ni nini, yuko Bwana wa majeshi, yuko Mungu wa rehema, yuko Bwana wa mabwana aliyekufa msalabani ili wewe na mimi tuwe na uzima wa milele. Huyo ndiye Bwana atakaye kukomboa, atakaye kuchomoa kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi tena. Oh, sijasikia makofi ya watu waliookoka, watu ambao wanasema aliyekamata nafsi akutane na Bwana, akutane na radi, akutane na moto, akutane kwa jina la Yesu, wapigwe. Ayayayayaya, ungepiga makofi ili wachawi wasikie, waliokamata nafsi yako ili wasikie, waliofunga nafsi yako ili wasikie ya kwamba hapa wataachia nafsi zetu, wataachia nafsi za watoto, wataachia watake wasitake, kwa jina la Yesu Kristo. Piga tena makofi. Haujanena nachokizungumza kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai amefanya kitu kikubwa sana. Haijalishi watu wamekufunga kwa namna gani, Mungu ana uwezo wa kukuchomoa mahali popote. Sema amen. Anaweza kukuchomoa mahali popote. Wewe unachotakiwa mtumishi wa Mungu, anza kujifunza leo. Yaani usiombe maombi makavu. Yaani kama unakula pilau ili uweze kusikia ladha yake, weka na kachumbari, sema amina. Kwa hiyo sadaka ni kama nini? Kachumbari. Mungu anakuona unajitoa, unaomba sana, lakini kuna mahali unamisi. Anasema huyu mwanangu mahali ambako amekoseka, hataki tu kufunguka ni kwenye sadaka. Na nilikwambia kwa nini kuna vita sana kwenye utoaji wa sadaka. Shetani anajua sadaka inabeba moyo wa mtu, na hayuko tayari kuona moyo wako unabebwa kupelekwa mbele za Mungu. Ndio maana kwenye sadaka kuna vita hujawahi kuona. Nilizungumza ile siku ya kwanza. Unatoka nyumbani na shilingi 5,000 unaenda kutoa sadaka, lakini njiani unahangaika, unapita kila duka unakuta limefungwa na unafika mpaka kanisani bado hujalizika, unataka upate change. Upate change angalau utoe 1,000, utoe 2,000. Wao nawaambia watu, kuna watu wana upako wa shilingi 1,000 moja. Toka ameanza kutoa sadaka hajawahi kutoa 2,000, ni 1,000 tu. Tupungiane mkono wenye upako wa 1,000.
Unaona mama, hakuna mtu anayetoa 1000 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie, unataka Mungu akubariki, lazima uanze kubadilika kwanza kwenye utoaji wa sadaka. Hebu jiulize, kama Mungu akikubariki unatoa 1000, asipokubariki unatoa 1000. Sasa Mungu anataka kubariki ili iweje? Mungu anategemea akikubariki hata kwenye utoaji wako ubadilike kabisa. Haiwezekani mwaka mpaka mwaka utoaji wako wa sadaka unafanana mwaka hadi mwaka. Yaani wewe umeshajiwekea kwamba ni 1000 na unawarahisishia mpaka wahazini wanaohesabu sadaka. Wakiona tu jina Santos wanajua andika 1000. Huyo jamaa hajawahi kuongeza hata 500. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni 1000. Unataka Mungu akubariki? Haiwezekani. Anza kubadilika kwenye utoaji wa sadaka. Siku ambayo Mungu amekubariki, i surprise hata kadi yako ya sadaka. Kama leo nakufanyia surprise. Leo tumezoea 1000, hakuna 1000 tena. Hakuna 1000 tena. Mnaingia kwenye mavuno, huwa nawaambia hakuna mahali ambako watumishi wangekaa kwa amani na bila stress kama watu wanaokaa kwenye madhabahu hii, hasa walioko Dar es Salaam. Lakini huoni tunaingia kwenye mavuno, mtu mwaka mzima vitu alivyovuna 1000. Yaani jamani, tunaingia kwenye sadaka ya mavuno sasa, tuanze kuja hapa, lakini mtu anaachilia sadaka ya mavuno shilingi 1000. Ni kweli umevuna shilingi 1000 mwaka mzima? Mwaka mzima. Mwaka mzima. Wakauza kuku wenyewe, lakini bado huyo mtu anakuja na shilingi 1000, halafu anataka tena akafuge ili aweze kuvuna tena vizuri, ili kuku aweze kutaga mayai. Mtu ambaye ulipata fedha nyingi ukasahau kumtolea Mungu mavuno. Kuna watu walipata neema ya kulima wakalima, lakini vyote wamekula wao. Na wanawaambia watu mavuno sio tu sio fedha. Una kuku, leta hapa mayai, leta hapa kuku wenyewe. Una mashamba ya mipunga, beba mpunga, leta kanisani. Una mashamba, kata migomba, kata ndizi, leta kanisani. Sio 1000, usijibane kwa shilingi 1000, unakosa baraka. Ngoja nikupe ushuhuda mkubwa. Mimi kuna mavuno ya mwaka fulani. Nilikuwa sina pesa cash, lakini mimi na duka la kuuza gesi. Sina pesa cash. Na nikamwambia Mungu, Mungu sasa nitoe nini? Tunaingia kwenye mavuno, niachilie nini? Na nikawa nasukuma, achilia mtungi wa gesi. Achilia mtungi wa gesi. Nikachukua ule mtungi wa gesi kwa sababu ndicho ambacho Mungu amenibariki, nimeanzisha biashara kuuza gesi. Nikachukua kwenye, nilikuwa na mitungi karibu 10, nikachukua mtungi mmoja wa gesi. Nikasema huu nitaupeleka kanisani. Nitaupeleka kanisani. Nataka nikwambie, nilikuwa sikai kwenye lile duka. Nilikuwa, mama ni shahidi, nilikuwa naenda kanisani nafunga kabisa lile duka. Lakini watu walianza kunipigia simu, mtumishi uko wapi? Nataka kuletea gesi. Mtumishi uko wapi? Kwanza walipoanza ni wale wale wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioona napeleka mtungi wa gesi, wakajua huyu mtu anauza mitungi ya gesi. Biashara ikaanzia pale pale, sema amen. Baraka nikaanza kuziona pale pale. Sikai kwenye duka la kuuza gesi, lakini bado naziona baraka za Mungu. Bado nikaziona baraka za Mungu. Sasa kuna mtu unauza, una kuku, huleti 1000. Kila kitu 1000. Mavuno ni yale ambayo umevuna kwa mwaka mzima. Ndio maana tunapoanza mwaka huwa tunasema tunapanda na Bwana, ili mwisho wa mwaka tuweze kuvuna yale tuliyopanda na Bwana. Sema amina. Kuna watu walipanda kwenye mahusiano na Mungu akawabariki wakapata mahusiano na wakaolewa, lakini hawataki kurudisha shukurani kama mavuno kwa Mungu, kwamba Mungu, nilipanda ili niweze kuolewa na hichi ndicho nilichokivuna. Siwezi kumleta mume wangu kanisani, siwezi kumleta mke wangu nimtoe sadaka, lakini naachilia sadaka kama hii iwe ni mavuno. Sema amina katika jina la Yesu. Unashangaa baada ya kuachilia sadaka ya mavuno, kulikuwa hakuna amani kwenye familia, amani ya Bwana inakuja. Watoto walikuwa hawaeleweki, unashangaa watoto wanaanza kueleweka. Ulikuwa si uona nini, unashangaa oh, Mungu anaanza kutenda. Na mimi nakuombea Bwana akatende kwako, Mungu akafanye kwako, akupe neema ya kutoa sadaka ya mavuno itakayogusa moyo wa Bwana, na baada ya hapo Bwana Oh, Bwana akajaze chombo chako cha kukandia kila mahali utakapoenda, ukaone mkono wa Bwana, ukaone nguvu za Bwana, ukaone uwezo wa Bwana. Mtu mmoja anayenielewa angepiga makofi kwa Bwana. Mtu mmoja anayenielewa angemshukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, unaweza ukaachilia sadaka ya mavuno, saa hiyo hiyo Bwana akakulinda mwaka mzima, asiwepo mtu akuugua kwenye familia yako. Kama ulikuwa unatumia 100,000 kwenye matibabu, hiyo 100,000 ikapona ikanunua tofali. Unaweza ukaachilia sadaka ya mavuno kwa ajili ya ndoa yako. Kila siku kulikuwa na ugomvi, kila siku mnarudishana nyumbani, unashangaa baada ya sadaka Bwana akaiponya ndoa yako. Na mimi nakuombea atakayeachilia hiyo sadaka, neema ya Bwana ikamfunike, neema ya Bwana ikamwinue, neema ya Bwana ikaambatane naye kwa jina la Yesu Kristo. Piga tena makofi. Oh, wako wapi wanaonielewa hapa? Waongeze tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Haujanielewa? Kwa hiyo unapotoa sadaka, si tu unapeleka moyo wako kwa Mungu, kwamba Mungu niko hapa, niko active. Na niliwatolea mfano. Unafikiri Mungu alikuwa na shida sana na mtoto wa Ibrahim, Isaka? Alikuwa na shida naye sana. Alikuwa na shida na moyo tu, auone moyo wa Ibrahim. Akasema, kwa sababu hukunizuilia mtoto wako, mtoto wako pekee, hukunizuilia mtoto, kukubariki nitakubariki. Na akasema, na atakaye kulaani atalaaniwa yeye. Lakini Mungu baada ya kuuona moyo wake Ibrahim, kwa kuna laana zingine Mungu anaweza akazigeuza ili zisije kwako, kwa sababu tumeamua kuachilia sadaka kwa Mungu. Kwa sababu tu huwezi kujua watu wanaingia gharama. Nilikuomba na mtu mmoja nikashangaa sana. Yule mama nikawa namwombea, nashangaa anazunguka kwenye chumba cha maombi. Mimi nikajua okay, amelipuka mapepo. Kumbe ilikuwa na maana yake. Anazunguka, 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 anazunguka. Mwishoni akaanguka chini. Alipoanguka chini, mapepo yanazungumza, anasema tumemfunga kwenye kiprefti. Unaona jinsi gari zinavyozunguka kiprefti? Yaani watu walitoa sadaka, angalia. Huwa tunaona njia panda kwenye hizo njia nne viprefti, watu wamevunja nazi, wameweka si vyakula, wameweka nini, unaona ni kawaida kabisa. Si tu wameweka vile kama si kwa ajili nini, pale kwenye viprefti, si kwenye njia panda, kuna roho za watu wengi sana. Ni kwa sababu Mungu hawezi kukupa macho ya kuona. Kwa sababu kama ninaweza akashika sadaka akaipeleka njia panda, akatamka jina lako, akatamka ndoa yako, akatamka watoto wako, akatamka uzao wako, akatamka nini, halafu akazungumza kama vile gari linavyozunguka hapa, ndivyo maisha yake yatakavyokuwa yanazunguka. Unaanza biashara kidogo leo, biashara inakuwa inaongezeka, halafu baadaye biashara inashuka tena inarudi kwenye zero. Maana yake ulipoanzia biashara ndipo utakapokuja kuishia tena. Okay, njia panda. Njia panda ndio mahali ambako watu wengi wamefungwa sana. Anafika mahali, anataka kufungua biashara, lakini wazo lingine linainuka, ukifungua hii biashara itakufa. Na kunainuka hiyo vita ya mawazo ndani ya kichwa chako. Alafu baadaye unajikuta umesimama njia panda, haujui uende, haujui ufanye. Unaona ni kawaida kabisa, kumbe ni adui ambaye amekufunga mahali pa njia panda. Nafsi yako iko hapo, iko mahali pa njia mbili, kwa hakuna, hujui wapi uende, niende huku au niende huku. Sina zungumza na mtu ambaye amesha kupita njia panda, alafu unatembea ni mahali usipopajua. Unakwenda, unafika mahali unajiuliza, hivi huyu mtu anaishi huku ama anaishi huku? Kwa unaweza ukasimama pale hata dakika 20 unasubiri kwanza upate maelekezo kwamba nenda kushoto ama nenda kulia. Umefungwa kwenye njia panda. Na sadaka zinaachiliwa pale. Si tu sadaka imeachiliwa, miungu inayopokea ile sadaka, miungu inayopokea ile sadaka inakuja kufanya kazi na kukuleta mahali pa njia panda. Usije ukafikiri utaondoka tu kwenye hicho kifungo kwa sababu umeamua kuomba. Ndio maana tunaomba vifungo viondoke kwa sababu hatutaki kuachilia sadaka. Waliotoroka wameachilia sadaka, halafu sisi tunataka kuondoka kizembe. Haiwezekani. Na niliwatolea mfano nikasema hata watu wanaoenda kutafuta kazi, kuomba kazi. Unaenda kuomba kazi, kazi Ni moja, ina watu 2000 wanaotaka hiyo kazi. Halafu watu 2000, kwenye watu hao kuna watu 1000 wameenda kwa mganga wa kienyeji na wameachilia sadaka kwa mganga wa kienyeji. Halafu wewe umesahau hata kwenda kwa mtumishi akuwekee mkono. Na umeenda kwa mtumishi wa Mungu amekuwekea mkono, umeondoka bila sadaka. Halafu kuna mtu mwingine aliyetoa sadaka kule. Nilikwambia the way unavyoachilia sadaka ni kama vile unamwagiza malaika kwamba nenda kafanye kazi, kama ilivyo upande wa shetani kwamba yale mapepo yanayopokea sadaka yanaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba hiyo kazi huyo mtu anaipata. Kunakuwa na vita, ndio maana kunainuka kunasema, nikakwambia ndipo mahali kunapofika maana nasema kukainuka vita marangoni. Kwenye marango ya kazi kunainuka vita. Kunainuka vita. Atakayeshinda ni yule ambaye ana nguvu kwenye hilo eneo. Na nilisema kati ya vitu vinavyotia nguvu kwenye madhabahu ni pamoja na sadaka. Hakuna madhabahu ambayo itakuwa na nguvu kama sadaka iachiliwapo. Kama madhabahu ya ndani ya kwako unataka iwe na nguvu, lazima ujifunze kuachilia sadaka. La sivyo utakuwa unakabwa kila siku, pamoja kwamba unafunga na kuomba. Unashangaa kwa sababu madhabahu yako haina nguvu. Madhabahu yako haina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watakukaba na watakupeleka mbali sana, kwa sababu adui akisha kushika, niliwaambia kwenye ile Isaya 42:22, ukishafungwa adui anaweza kukupeleka shimoni ukaishi, ukakaa shimoni kabisa, ukaishi huko. Anaweza akakupeleka kwenye nyumba za wachawi ukakaa humo ndani. Wengine wamepelekwa mpaka katikati ya bahari, katikati ya bahari, katikati ya bahari. Si nitoa mfano, ngoja niutoe tena. Ni ushuhuda wa mama mmoja niliyekuwa naomba naye, yuko Uingereza sasa hivi. Yule mama tulikuwa tunaomba kwa njia ya simu. Wakati tunaomba akalipuka mapepo ya simu. Nikaendelea kuomba akanyamaza kimya, nikajua ameshafunguliwa. Niliposema amina, yule mama akaniambia hapana mtumishi, endelea kuomba. Kwa nikaendelea kuomba, wakati kuomba baadaye, wakati sasa namwambia ulikuwa unaona kitu gani na kitu gani kilichokukuta? Akasema nilianguka chini. Namshukuru Mungu nilikuwa niko chumbani, kwa nilianguka nikaanguka kwenye kitanda. Lakini kitu alichoniambia, akaniambia mtumishi wa Mungu, mbona huyo mama anaitwa Lilian? Akasema mbona kama nilikuwa sijioni ni mimi? Nikasema ulikuwa unaona nini? Akaniambia nilikuwa ninaona kabisa niko katikati ya bahari chini kabisa. Halafu kule chini najiona kama vile huku juu ni sura yangu, lakini huku chini ni samaki kabisa, ule mwili wa samaki, ule mwili wa samaki. Na akaniambia sijui ni kitu gani kutokea. Wale ambao tulikuwa nao pale wakaanza kunikataa, wanasema mrudishe mahali mlikomtoa, mrudishe mahali mlikomtoa. Anasema wakaanza kupigizana ghafla. Anasema nikajiona niko beach, niko mwambao maziwa. Huyo mama anakaa Kunduchi kule, akajiona yuko Kunduchi lakini beach. Anasema niko beach kwenye mchanga, halafu ghafla nikaona kuna samaki mkubwa anakuja, mkubwa kabisa, anakuja spidi kali. Na anasema wakati anakuja tayari lile linyama la samaki linaondoka, linaanza kutoka kwenye mwili wangu, linatoka. Yule samaki by that time anafika karibu ya mimi, tayari ile nyama ilikuwa imeshatoka, nikajirusha pembeni. Anasema nilichorusha pembeni likanikosa, likarudi tena. Akasema nikatoka pale nakimbia, nakimbia, nakimbia. Ghafla akajikuta yuko nyumbani mwake. Amefika nyumbani saa hiyo hiyo akajikuta yuko airport. Saa hiyo hiyo akajikuta yuko India. Saa hiyo hiyo akajikuta yuko Uingereza. Sasa naomba unisikie. Yule mama alikuwa anapita kwenye changamoto ambayo sio ya kawaida. Tukawa tunaomba mara kwa mara, ndio ikatokea hiyo hali. Sasa nikagundua kumbe mama si yeye aliyekwenda Uingereza. Kilichokwenda kilikuwa kitu kingine kabisa, lakini nafsi yake ilikuwa wapi? Bahari. Sasa hapo unaweza ukagundua ukisoma kwenye kitabu kile cha Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ile ya 10, Zekaria sura ile ya 10 na mstari wa 11. Tusome pale kitabu cha Zekaria sura ya 10 na mstari wa 11. Sura ya 10 na mstari wa 11. Anasema hivi, Zekaria sura ya 10 na mstari wa 11 anasema, naye atapita kati ya bahari ya mateso. Nitaka ulione hilo neno, bahari ya mateso. Hii bahari ya mateso inatesa watu gani? Maanake kuna nafsi zinazoteswa, ziko baharini, zinateseka, zimefungiwa huko. Na anasema na kuyapiga mawimbi ya bahari na vilindi vyote vya mto, naye vikakauka. Kiburi cha Ashuru kikashushwa na fimbo ya enzi itatoweka. Angalia, kiburi cha Ashuru ama nguvu iliyokuwa inampa huyu Ashuru, kiburi, hiyo nguvu ilikuwa iko baharini, na hiyo bahari ilikuwa inaitwa bahari ya mateso. Bahari ya mateso ilikuwa inatesa watu gani? Ilikuwa inatesa watu gani? Bahari inaweza ikafunga watu, na imefunga watu wengi sana. Watu wako huko wanaishi, watu wanajiona kama wako duniani, lakini wako baharini kabisa, wanaishi, wanakaa, wanafanya kazi huku duniani tunawaona. Ndio maana nimeanza kuambia lazima ujue shetani hana shida na mwili. Shetani ana shida na kitu kinachoitwa nafsi ya mtu, na nafsi ya mtu ndiyo inayowindwa, ndiyo inayofungwa, ndiyo inayopelekwa kwenye shimo, ndiyo inayoweza kupelekwa kwenye gereza lolote, gereza lolote. Sasa sijui mama, kipindi chetu tunamwombea Ana Maria ulikuwepo? Kale katoto mama atakuwa ni shahidi mkubwa. Yule mtoto alianza uchawi akiwa na miaka 5. Mama yake alikuwa hajui wala hakuna mtu aliyekuwa anajua. Lakini yule binti alikuja kutoa siri baadaye nyingi. Kitu cha kwanza alichokizungumza, alichosema, alisema, mtumishi, kama unataka nifunguliwe, lazima uharibu haya magereza nitakayokuambia. Akanitajia magereza 12, 12. Akasema haya magereza yote yako chini ya bahari. Akasema unapoomba ninasikia kabisa kuna mtu ananiita, lakini siwezi kupita, niko kwenye gereza, na hilo gereza kuna walinzi, kuna walinzi, kuna walinzi. Anasema mbele ya mlango wa kuingilia na kutoka, anasema kuna moto fulani ni wa blue, na juu ya huo moto wamekaa vitu fulani. Anasema ni kama watu, lakini usoni hawana sura ya kibinadamu, wanakaa na wameshika silaha. Na sisi anasema ni wafungwa wengi wako kwenye hayo magereza, wafungwa wengi wako kwenye hayo magereza, tuko ndani. Kwa wakati sisi tunaomba huko, anaona, anasikia kama vile kuna mtu anamuita kule jina, anamuita jina, anasema Ana Maria, anasema nikitaka kuja au hizo roho zinanizuia. Kwa tunavyochochea moto huku tunaendelea kuomba, tunaomba, tunaomba. Anasema yale maroho yaliyosimama mbele ya mlango huwa yanadondoka chini, halafu yanadondokea kwenye ule moto. Anasema saa ile ile ni kama vile mfuko wa nylon umeuchukuka utupa kwenye moto, namna unavyoyeyuka ndivyo ambavyo yale maroho yanayeyuka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kila gereza la shetani lina walinzi, lina walinzi. Hakuna gereza isiyo na walinzi. Ukienda Segerea utakuta walinzi kila saa wanalinda, wanaweka malindo ili wafungwa walioko ndani wasije wakatoka. Ndivyo ilivyo hata kwa shetani. Kila mahali ambako kuna gereza la shetani kuna walinzi ambao wanahakikisha kwamba huyu mtu hachomoki, huyu mtu hatoki hapa. Kama ni baharini wanakulinda usije ukachomoka, ukarudi huku ukafanikiwa, ukafikia hatima yako, ukaingia kwenye msimu mpya. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anasema, oh, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwafungua watu waliofungwa. Haijalishi umefungiwa baharini ama kuna mashimo waliokukamatia, Bwana akakuchomoe leo kwa jina la Yesu. Mungu akakurudisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi kama unanielewa, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa Biblia inapozungumza kwenye kitabu cha Isaya 42:22 kwamba hao watu wameibiwa, wamepelekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo. Usije ukafikiri Biblia inatania. Kuna watu waliofungwa, kuna watu wamepelekwa magerezani, na wengine wamepelekwa na vifungo vyao vimeachiliwa kwa njia ya sadaka, vimeachiliwa kwa njia ya sadaka, njia ya sadaka. Umefungwa na huyo mtu akaachilia sadaka. Unafikiri yale mapepo wanalipwa na nini? Wanalipa gharama kubwa, wanalipa gharama kubwa, gharama kubwa, gharama kubwa, na haujui tu.
Ndio maana wakati hizi mwishoni huwa wanaachilia sadaka za shukrani, haujawahi kuona. Ajali zinakuwa nyingi, vifo vinakuwa vingi, sio vya kawaida. Ni sadaka zinaachiliwa kwa miungu yao. Wewe unaachilia nini mwisho wa mwaka? Unaingiaje kwenye msimu mpya wa mwaka halafu hujaachilia sadaka, ukafikiri utashindana na mtu ambaye ameachilia uhai wa mtu kwenye madhabahu, halafu hujaachilia chochote, halafu nataka ufanye biashara pamoja na yeye, halafu biashara yako iwe na nguvu kuliko mtu aliyeachilia sadaka ya mtu? Haiwezekani. Mtu ametoa mtoto wake wa pekee, mtoto wake wa pekee. Mama mmoja akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, nimeamua kuondoka kwenye ndoa yangu, nimeamua kuondoka kwenye ndoa yake. Na yule mama wakati anaondoka kwenye ndoa yake, kitu gani kilichotokea? Huyo mama alikuwa ameolewa na mtu mkubwa sana serikalini, engineer. Na yule engineer kumbe ni mshirikina. Yule mama akapata mimba ya kwanza, yule baba akamwambia itoe mimba. Yule mama akasema, sasa umenioa ili iweje? Kwa nini unaniambia nitoe mimba? Akasema, nimesema toa hiyo mimba. Akamlazimisha, kama unataka kukaa na mimi toa mimba. Yule mama akapima, niache mimba niondoke ama niondoe nikae na huyu baba. Si unajua wadada wanapendaga wa baba hela, sema amina. Kuna hela zingine zitawapita mapuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatuacha sisi makapuku, wakati nataka kuoa sitakuja kusahau. Nimemchumbia dada mmoja akaniambia mtumishi, mimi bwana siwezi kuolewa na wewe. Nikamwambia kwa nini? Kwanza hatuendani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kile nimechoka, mama ananijua. Kwa dada nilikuwa naona kama huyu nikiolewa nitakula nini? Nitakula nini? Masikini kapuku, hana gari, hana nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wadada wanaangalia, watu wanachumbiwa, sio wadada hawaolewi, wangekuwa watu wameshaolewa. Na wanaokuja wengi ni watu wasiokuwa na pesa, wanataka kuoa, lakini mdada anasema, akiangalia kuanzia chini mpaka juu, anasema huyu tutakufa njaa. Anasema sasa sana. Mtu aliyenichekesha zaidi, yeye ni Muha na mimi ni Muha. Naenda nikamchumbia, akaniambia nishasema sitakuolewa na Muha kabisa. Ndio mpaka leo amesubiri aolewe na kabila zingine na bado yuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia utasubiri sana. Na Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kukuletea waha kila anayetaka kuchumia ni Muha. Halafu mgogo anayekuja, hakuna Mchaga anayekuja, anasema nani amoa huyu bibi. Kwa hiyo changamkia fursa, sema amina. Changamkia fursa mapema, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikatoa mimba ya kwanza. Nilivyotoa mimba ya kwanza nikapata mimba ya pili. Yule baba akaniambia, hiyo mimba nataka uitoe. Yule dada akasema siwezi kutoa mimba. Kukawa na ugomvi mkubwa. Okay, wakaacha mimba ile mpaka ikakua, akazaliwa mtoto. Yule mtoto alivyozaliwa akiwa na siku chache, yule baba akamwambia twende kwa mtaalamu tukamweke mazindiko si na nini na nini ili asiwe na mikosi na laana na nini. Wakatoka hapo Ubungo wakaenda moja kwa moja mpaka Bagamoyo. Wakafika kwa yule mganga wa Bagamoyo, halafu wakamchukua yule mtoto wakampeleka kwa yule mganga. Mama akasema hapana, huwezi kumchukua mtoto ukampeleka kwa mganga. Sasa umeshafika kule. Akamwambia, kukawa na fujo, yule mganga akamrudishia mtoto wake. Lakini sijui kitu gani kilichokuwa kimeshafanyika kwa yule mama. Kilichotokea, yule mama wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani wakapewa vitu viwili. Wakapewa fimbo, wakapewa na chungu kisichokuwa na kitu chochote kile. Hakina chochote kabisa. Na lakini masharti walioambiwa kwenye kile chungu, wakaambiwa hiki chungu kila siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili lazima kiwe kinawekewa lita 5 ya asali. Lita 5 ya asali. Na wakati wa kuweka lita 5 ya asali, anayeweka asali lazima awe amevua nguo zote. Na sasa siku zikaenda, baba akawa anaweka, anavua nguo, anaweka asali. Sasa cha kushangaza kilichokuwa kinamshangaza mama, lita 5 ni asali nyingi sana. Lakini ikifika Jumapili hakuna hata serusi kwenye kile chungu. Akawa anajiuliza, hiki chungu nani anayekunywa asali, mbona hakuna kitu kilichoko ndani? Baba akapata tenda Zanzibar, ni engineer wa serikali, akapata Huko aende Zanzibar. Alipoenda Zanzibar akaambiwa, mama, wewe ndio utakayesimamia hiki chungu. Kwa hiyo make sure masharti yote unayafanya. Yule mama sasa atafanyaje? Ameshaolewa. Siku ya Jumapili akavua nguo akaenda akaachilia ile asali kwenye kile chungu. Anasema nilipoachilia asali kwenye kile chungu nilisikia kama kichwa kinapasuka. Sasa yuko Ubungo, akakimbia kanisa la KKKT kuombewa siku ile. Kitu kinamuuma sio kawaida. Akambeba mtoto wakakimbia. Wakakimbia kwenda kanisani pale KKKT. Walipofika KKKT wakaombewa. Sasa baba yuko Zanzibar, hajui kinachoendelea. Baba amerudi kutoka Zanzibar, amefika mahali pale, anaendelea na taratibu zake. Kumbe kile chungu kilikuwa kina muda wake, kwamba ukifikisha miezi mitatu huyu mtoto mdogo anatakiwa atolewe kafara, sadaka. Sasa baba hajui. Mwezi wa tatu ulipofika, baba wiki nzima hatoki nyumbani, hatoki. Na mama ananiambia upendo wa mtoto ukaongezeka, sijawahi kuona. Yaani saa zote nataka kutoka, anatoka na mtoto. Nataka kufanya nini, anaondoka na mtoto. Mama akawa anajiuliza, huu upendo wa wiki moja umetoka wapi? Baba ameanza kumpenda mtoto namna hii. Siku zimeenda. Sasa siku ya kutoa kafara kabisa ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ndio mtoto anatakiwa aondolewe duniani, afe kabisa. Sasa baba ameshinda naye saa zote. Mtoto akilia anapewa mama anamnyonyesha, alafu baadaye tena baba anamchukua mtoto. Ili sijajua, sijui anataka afie mkononi au inakuwaje. Amekaa asubuhi, mchana, jioni kabisa. Jioni kabisa. Yule baba akashinda kuvumilia, akachukua simu akampigia yule mganga. Sasa bahati mbaya mama anasikia. Mama yuko pembeni anasikia, anasema mbona sasa sioni chochote? Mbona sioni chochote? Na ulisema ni tarehe ya leo. Yule mganga akamwambia nenda kamuulize alichokifanya mume wako, nani mke wako. Kwa mke akaja akaniambia naomba uniambie ulienda wapi nilipokuwa Zanzibar. Akamwambia mimi nilipofanya vile ulivyoniambia kichwa kiliniuma sana, nikaenda kwa kanisani nikaombewa. Ayaya, baba akapiga kelele, uliharibu kila kitu, umeharibu kila kitu, tulikuwa tunaenda kuwa matajiri wakubwa, angalia sasa. Na yule mganga akamwambia sasa, ili uweze kusamehewa na ufanikiwe hicho kitu unachokifanikiwa, lazima ukubali achukuliwe huyo mtoto na uruhusu mtu unayempenda zaidi mwingine achukuliwe tena, au baba na mtoto, mama na mtoto wafe wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka uone, unashindana na mtu huyo kwenye tenda za kazi, mtu ambaye anaachilia sadaka ya mtoto, wewe unasema mimi nina Yesu, hapo haachilii chochote. Utakuwa unaona kila siku anapata kazi, wewe uko hapo tu, uko hapo tu. Mtu anatoa mtoto wake na yuko radhi atoe mke wake, yuko radhi atoe, lakini apate tenda, aendelee kukaa kwenye kiti anachokikalia, aendelee kufanya kazi kwenye taasisi anayofanya kazi. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zinakuja si tu kwa kuomba na kwa kuachilia sadaka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachoshukuru, angalia, huyu mganga alikuwa ametegesha siku ya kwamba lazima huyu mtoto ataondoka, lakini mama alipoingia kwenye maombi, kile kitu kikafungwa kabisa, hakuna aliyekufa. Na mimi natangaza hapa, wanaotakiwa kutolewa kafara hawatatolewa kafara, watoto wanaotakiwa kufa hawatakufa, kazi inayotakiwa kufa haitakufa, uzao unaotakiwa kufa hautakufa, kwa sababu tunaye Yesu, kwa sababu tunaye Bwana. Wako wapi wanaomwamini Mungu hapa? Watu ambao wanasema hatolewi kafara hapa, hafi mtu hapa. Oh, piga kelele tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Adui anaingia gharama kubwa. Wewe unaingia gharama ipi? Wewe unaingia gharama ipi? Mimi nakwambia kabisa, mtumishi wa Mungu, nataka ufanye wonders kwenye hii mavuno ya kesho. Sema amen. Yaani useme Mungu, naomba yaani unapotoka hapa mwambie Mungu ndani ya moyo wako, Mungu naomba unisaidie kwenye haya mavuno, sitaki kurudi nyuma tena. Sema amen. Nataka kufanya kitu kitakachoacha alama, kitu ambacho Mungu ukikiona Bwana,
Kupitia hicho kitu, unikumbuke kama ulivyomkumbuka Dorcas, unikumbuke kama ulivyomkumbuka Kornelio, unikumbuke kama ulivyomkumbuka Ibrahimu na uzao wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana, sio kwamba hatuna fedha, sio kwamba hatuna mali, ni tu hujaamua kuachilia moyo wako kwa Mungu. Haujaachilia moyo wako kwa Mungu. Hapo kuna watu ambao kila siku ama kila mwezi wanachangia kwenye mambo wanachangia kwenye mambo ya sherehe, mambo ya nini, wanaachilia kila siku. Lakini ukija kwenye issue ya kutoa sadaka kanisani, hutaki kutoa. Kama tunaweza kutoa kwa ajili ya kwenda kula tu pilau, kucheza na kufanya nini, tukatoa. Kuna watu wanaogopa kuonekana ni wabaya kwa watu, lakini kwa Mungu wako tayari waonekane wabaya. Nataka nikwambie kabisa, ni heri watu wakuone ufai, lakini kwa Bwana upate kibali. Ni heri watu waseme hauna fedha, lakini Bwana aseme nimeuona moyo wake. Ni heri watu waseme huyu ni bahili, lakini kwa Mungu aliye hai awe ni wa kwanza kwa jina la Yesu, awe ni wa kwanza kwa damu ya Yesu. Wako wapi watoaji hapa wanaosema watabadilika kwenye hali ya utoaji wao? Wapiga makofi, wamshangilie Bwana. Oh! Wangapi ambao wanasema watabadilika? Wapige kelele waseme nitabadilika. Sijasikia sauti za sema nitabadilika, nitamtolea Bwana. Roho ya uzito haitanizuia tena. Piga makofi kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi natamka hapa, wewe ulioko hapa, wewe uliyesimama hapa, atakayemtolea Bwana, Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia, utakumbukwa milele. Oh, familia yako itakumbukwa, uzao wako utakumbukwa, watoto wako watakumbukwa, kazi zako zitakumbukwa kwa jina la Yesu. Muharibu hataingia ndani, mabaya hayataingia ndani. Oh, haleluya, haleluya. Wakati Mungu anawaambia wana wa Israeli, toweni sadaka ya mwana kondoo na damu yake, nenda mkaipaka kwenye miimo na vizingiti. Oh, atakuwa uharibifu utakapokuja, ukiona ile sadaka ya damu iliyoachiliwa kwenye milango yenu, hautaingia ndani, lakini mabaya yatapita juu. Nisikilize mtumishi wa Bwana, utaachilia sadaka na uharibifu hautaingia ndani ya nyumba yako, bali utapita juu. Magonjwa yataingia ndani mwako, yatapita juu. Mabaya yataingia ndani mwako, yatapita juu, na Bwana atamiliki na kutawala. Haleluya, haleluya. Kuna sadaka ya kutikisa, kuna sadaka ambayo Bwana akiiona anasema hii sitanyamaza, hii sitakaa kimya, lazima niende kwa huyu mama, lazima niende kwa huyu baba, lazima nikapigane, lazima nikasimame naye. Wachawi wanainuka, Bwana akitazama sadaka anasema nitakula sahani moja na hao wachawi. Na mimi natamka hapa, kwa sababu ya sadaka ulizoachilia na utakazoachilia, kila wachawi watakaoinuka kwako wakutane na Bwana, wakutane na Mungu, wakutane na Jehova kwa jina la Yesu. Waliokamata nafsi yako wakaipeleka baharini, wakutane na fimbo ya Bwana, wakutane na fimbo ya Mungu, wakutane na uwezo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sijasikia sauti ya watu hapa, watu ambao wanaamini, watu ambao wanasema nitasimama na Bwana, nitakaa na Bwana, nitasimama na Bwana. Wangepiga kelele tena, wangepiga kelele tena, wangepiga kelele tena. Ya. Nafsi za watu zilizofungwa leo zikafunguliwa, leo zikawekwa huru, leo zikawekwa huru. Nafsi zilizotekwa leo zikapata uhuru wao kwa jina la Yesu. Na achilia sadaka ya damu ya Yesu, na achilia sadaka ya damu ya Yesu, na achilia sadaka ikawe fidia, ikawe fidia, ikawe fidia, ikawe fidia kwa jina la Yesu. Piga kelele tena, piga kelele tena, piga kelele tena. Kuna watu mko hapa hamtaona tena hayo mapito magumu mnayoyapitia. Kuna watu mko hapa
Umedharaulika sana, lakini kwa sababu ya sadaka utakayoachilia, oh, hayo mapito hautaona tena, hautayaona tena, hautayaona tena. Hayo magoma hautayaona tena, hayo mabaya hautayaona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Piga tena makofi, piga tena makofi kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana kama unayo amani. Ningeona wawili watatu wakipiga kelele, oh, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya Kristo. Piga kelele tena, piga kelele tena. Ayayayayayayaya, sijui kama unanielewa. Wewe ni askari wa Bwana, wewe ni askari wa Mungu, wewe ni askari wa Kristo. Bwana akikuona hakuoni kawaida, anaona askari, anaona askari. Hey, ya. Na kwa ajili yako watu wataanguka, wakushi wataanguka, mapepo yataanguka, majini yataanguka, mizimu itaanguka. Na mimi natangaza hapa, ngome zikaanguke, ngome za uchawi, ngome za majene zikaanguke, zikaanguke, zikaanguke leo kwa jina Aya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 . Haijalishi waliokukamata wako vijijini, wako nyumbani mwenu. Ayayaya, Bwana atapita kama upepo, atapita kama radi, atapita kama tsunami, atachomoa watu, atarudisha watu, atarudisha watu, atarudisha watu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kama kuna madhabahu iliyopokea sadaka ili uwe mtumwa, ili uwe mfungwa, hizo madhabahu zikaharibiwe, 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 zikaharibiwe kwa jina la Yesu, la Yesu. Madhabahu za ukoo, za madhabahu za kichawi, madhabahu za familia leo zikaharibiwe, zikaharibiwe. Aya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 . Nataka kuona mtu mmoja ambaye anatikisa madhabahu. Tikisa, tikisa hizo madhabahu, tikisa, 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 tikisa kabisa, usitikise kwa mchezo. Tikisa, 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 angusha chini, tikisa, angusha chini, tikisa hizo madhabahu zianguke, zianguke kwa jina Aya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 . Ngome zimeanguka, mapepo yamepigika, uchawi umeanguka, viringe vimeanguka. Wako wapi? Wako wapi waombaji mahali hapa? Watu wenye hasira, watu wenye hasira, watu wenye hasira, wako wapi? Wako wapi? Haleluya, haleluya! Piga kelele za shangwe kwa Bwana aliye hai, piga kelele tena, haleluya!
Rapa shakarabosaka. Oh, wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine Mungu mweza yote. Ni wewe peke yako unayeabudiwa mbinguni na duniani. Ni wewe peke yako Bwana, hakuna mwingine. Oh, duniani kuna miungu mingi, lakini Mungu aliye hai ni mmoja. Oh, kabila zina miungu mingi, lakini Mungu mmoja mwenye nguvu ni wewe. Bwana, ninakuita mahali hapa. Watoto wako tunakuhitaji, watoto wako tunahitaji kuwekwa huru. Wengine wamefungwa baharini, wengine wamefungwa misituni, wengine wamewekwa kwenye njia panda, wengine wamewekwa kwenye viprefti, wengine wamewekwa Bwana mahali pasipofaa. E Bwana tutetee, e Bwana tusaidie, e Bwana tuguse, e Bwana tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. E Yesu, e Yesu,
Simama na kanisa leo, simama na watoto wako leo, simama na watumishi wako leo. Usinyamaze, usikae kimya, usikae kimya. Achilia mvua ya baraka, achilia mvua ya baraka kwa jina la Yesu, kwa jina